Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai, jina lililo bora. Tumezungumza kwa habari ya mfalme wa amani na tumepita katika vipengele tofauti tofauti. Siku ya leo kwa neema ya Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuangalia amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu ni moja ya kitu ambacho Kristo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, amani iwe kwenu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 20 na ule mstari wa 19, kipindi ambacho Yesu anawatokea wanafunzi wake baada ya Yesu kutoka kwenye kaburi, kushinda mauti na kaburi. Biblia inazungumza hivi: ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Mtu wa Mungu, moja ya kitu ambacho Yesu alikifanya alipokutana na wanafunzi wake for the first time, aliwatakia amani kwa hao wanafunzi. Ndio maana aliwaambia amani iwe kwenu. Kumbuka Biblia inasema milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Kwa hofu iliwafanya mpaka wafunge milango. Maana yake amani haikai mahali penye hofu. Maana yake mtu kama ana hofu, maana yake amani imetoka. Amani ikikaa kwenye moyo wako inatupa mbali hofu. So Biblia inasema milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Kwa Wayahudi walikuwepo, ilikuwa ni tishio kwao. Maana yake wanafunzi walikuwa wanaogopa kwamba watatafutwa. So Biblia inasema Yesu akaja akasimama katikati yao akawaambia amani iwe kwenu. Maana yake moja ya kitu ambacho Yesu alikifanya ni kuiandaa mioyo yao. Na mioyo yao ilikuwa inaandaliwa kwa jambo gani? Kwa kuwatakia amani. Kwa Mungu hawezi kufanya kitu kipya kwenye maisha yetu bila amani kutangulia. Ndio maana alianza kuambia amani iwe kwenu. Maana yake aliona hawezi akawaambia kitu kingine chochote wakakielewa. Kwa mtu ambaye amepoteza amani ndani ya moyo, hata umwambie jambo lolote hata kuelewa. Ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake alipokuwa anawapa jukumu la kwenda kuhubiri, anawaambia mkiingia katika nyumba itakieni amani kwanza. Maana yake amani ikitawala mahali, vitu vingine vinatokea. Ndio maana anasema akawaambia amani iwe kwenu. Maana yake moja ya kitu ambacho Yesu aliamini, alijua hawa watu nikiwaeleza kwa habari ya ufufuo wangu, kufufuka kwangu, hawataniamini. So ilibidi aitamke amani kwenye mioyo ya watu. Kwa amani ni ufuto ambao unafuta hofu ndani ya mioyo yetu. Kwa hofu ambao walikuwa nayo au woga waliokuwa nao uliondolewa na amani ya Kristo. Kristo akawaambia amani iwe kwenu. Maana yake amani Kristo aliiachilia kwao. Amani iwe kwenu, maana yake ni kitu ambacho Kristo alikitamka kiwe kwao. Maana yake kule kujifungia kote kwao ni amani haikuwepo kwao. Kwa Kristo aliwatakia amani iwepo kwao. Kwa amani ikiwepo kwao hawezi wakajifungia. Kwa kuna watu wakati mwingine tunakuwa tuna uoga wa kufanya vitu, tunakuwa na uoga wa kujaribu vitu, tunakuwa na uoga wa kusimama tena, ni kwa sababu amani haipo kwetu. Kwa hiyo hiyo amani, kumbuka amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa katikati ya Roho Mtakatifu, kumbuka pia wanafunzi wa Yesu baada ya kupokea hii amani na baada ya kupokea Roho Mtakatifu ndipo walipata nguvu ya kuhubiri Injili, hawakujifungia tena. Maana yake kuna vitu ambavyo vilipotea ndani, woga ulikuwepo ndani. Kwa mahali popote ambapo pana woga, mahali popote ambapo pana hofu, tunahitaji amani ya Kristo iwe kwetu. Ndio maana ukisoma hiyo hiyo 21 anasema, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kumbuka anataka awapeleke mahali, lakini kabla hajawapa jukumu la kuwapeleka mahali, anaanza kuambia amani iwe kwenu. Maana yake anawatakia amani. Amani ikiwepo kwao watapata nguvu ya kwenda mahali ambako anawapeleka. Na ukisoma mstari wa 26 anazungumza, anasema basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, Tomaso pamoja nao, akaja Yesu akaja pamoja nao, akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema amani iwe kwenu. Maana yake amani iwe kwenu, Yesu alizungumza mara tatu. Mara ya kwanza alizungumza amani iwe kwenu, aliona bado kuna kitu hakiko sawa. Akazungumza mara ya pili amani iwe kwenu, akaona kuna kitu hakiko sawa. Mara ya tatu akazungumza amani iwe kwenu. Kwa amani ya Kristo ndiyo ambayo inatusaidia sisi kuweza kusimama wakati wowote ule na kutupa ujasiri wa kuhubiri injili ya Kristo. Kwa kuna wakati ili tupate ujasiri wa kuhubiri injili ya Kristo tunahitaji amani ya Kristo.
So siku zote unahitaji amani ya Kristo kwa ajili ya maisha yako